Na hapa inatafutwa nafasi ya kusonga mbele. Yanga wameingia wachezaji ambao wamekuwa wakipata nafasi kidogo, lakini wengine wanacheza. Acha tuone watakuwa na mchezo wa namna gani katika mchezo huu wa raundi ya 32. Mabadiliko ni makubwa. Nasir Koma namuona pia Huseni Masalanga, Kibwana Shomari, Yao Kouassi, wachezaji ambao wamekuwa hawachezi sana. Na mwamuzi wa mchezo ni Heri Sasi. Kikosi cha Polisi Tanzania, Emmanuel Mpuka, Tarik Seif, lakini pia yupo Rajab Othman na Jamali Sudi Mtegeta, yuko Petro Gonsalves, Mbwana Makata, kocha mzoefu katika tano ya kombe la shirikisho la CRDB. Karibu sana mchezo wa raundi ya 32 kombe la shirikisho la CRDB Bank, uwanja wa KMC Complex, Young Africans Sports Club dhidi ya Polisi Tanzania. Huu ni mchezo wa mtoano, nani anakwenda nafasi inayofuata 17 bora? Baraka Mpenja na Leonard Msukula, mwamba wa juu.
Ya, mabadiliko katika nyakati tofauti,
Nafasi nzuri, dakika ya kwanza tu ya mchezo, Young Africans Sports Club wanaonyesha kwamba mkubwa ni mkubwa tu, wanafanya wanaoyafanya mara zote. Ni watu wabaya sana, ni wakatili sana katika michezo hii. Ukizembea unaweza kala chuma. Tazama, Polisi Tanzania walikuwa wanashambuliwa wakakamatwa katika transition. Mudathir Yahya Abbas, wow! Haruni Mandanda angefanya nini? Amelala tu, pengine alihitaji godoro apewe na gazeti asome. Huyo hapo ametambaa tu, hana cha kufanya. Bao la kwanza la mapema kweli kweli.
tulize pressure ya mchezo.
Nafasi nyingine tena, Mudathir ameuchopa, lakini imekuwa chobingo ile. Yuko wa moto sana Mudathir Yahya Abbas, anatafuta bao lingine. Pasi ya Frank Assinki, good pass, long range pass, wow,
Ya, ilikuwa ni pinpoint pass nzuri, lakini pia mikimbio sahihi ya Mudathir Yahya. Unaweza pia ukamsifia mshambuliaji wa kati Depo alivyoondoka katika ile eneo.
ni hatari sasa. Anajaribu kukaa chini kule, mpira umekwenda nje. Tanzania hiyo hapo
Yes, ilikuwa ni baada ya Depo kupiga pasi ambayo kufika kwa Lassine Kouma, lakini unaweza kaona namna ambavyo hapo
huwa ni elimu nzuri na ni mwalimu mzuri zaidi, experience matters. Nafasi nzuri kwao, anaweka mpira ule unakwenda nje. Ten Masalanga msalimie.
hakika, na ni mara ya pili nakwambia kwamba changamoto kubwa ni baada ya kupoteza mpira. Unaweza kaona namna ambavyo Allan Okello ameshinda kutuliza kabumbu vizuri, kubaki nayo.
Wanaondoka sasa, nafasi nzuri, weka mkwaju
Polisi wanaweza kutumia hiyo nafasi kama wakitafuta zaidi.
Yao, weka pasi nzuri, Starboy Okello anamwekea Yao Kouassi, anaitwa Yao Yao. Mudathir Yahya Abbas, Mudathir anaikata. Damn! Big man, big man, top striker Dep. Allan Okello Starboy anakwenda kumpongeza Yao Kouassi, good play, wow. Okello akamwekea Mudathir, what a pass! Ooh, Dep on strike. Hey! Polisi Tanzania wako korokoroni ndani ya nondo, wao wamekamatwa. Sasa wao ndo wanaolindwa na wananchi. Hii ni maajabu bwana. Polisi Tanzania wanalindwa. Yao amechezewa fao Yao Kouassi. Tarik Seif Kiakala ni mchezaji maridadi sana. Tarik Seif Kiakala geuka vizuri, inazungushwa ile katika nafasi. Mudathir Yahya Abbas, nani wa kwanza? Haruni Mandanda. Moja kati ya vitu vinavyovutia kwa Masalanga ni ucheshi wake. Ukiacha kucheza mpira kwenye maisha ya kawaida ni mtu ni kama comedian fulani, anavutia sana namna anavyozungumza na kukubali mambo jinsi anavyokwenda. Dep ana control mali ile. Dep katika nafasi. Dep! Afanalek! Huyu Hapo anatikisa kidogo, anaichota kwa chini. Mbwembwe madoido, kuwa na mbwembwe, cheza kwa madoido, boli ulijue. Dep anaimbwa tu Dep, Dep. Polisi Tanzania wanalalama kwamba alikontrol na mkono, lakini mwamuzi amewaita kati. Bao la pili, Dep top striker.
Wow.
Oh wow, ni mshambuliaji bora sana Leonard.
Hakika. Ball control, ball balance, ball stamina, ball brain.
Ni watu hatari mno, na wengi wao wanacheza pembeni au winga. Frank Yasin cheza mpira mrefu. Allan Okello sasa anataka kuokota na yeye. Okello ni star boy, ni Alba bin Sufur. Wewe Okello, wewe unafanyaje fanyaje bwana mdogo kujua boli kiwango hiki? Yanga wanaua. Yaani hapo jamaa anasema toze, yaani bado, yaani hapo bado nne. Allan Okello pinpoint pass aka control Malilo. Weak foot ni mguu dhaifu sana kwake Allan Okello, lakini amefanikiwa kuscore.
Yeah,
Good score Allan Okello. Look at this angle. Oh, Chubwi Nyanda amekaa pale.
ni Joseph Majagi amekuwa na kujichoma mwenyewe
Hii ni futari ya moto inaitwa.
La nne kwa Young Africans.
Unafuturu moto. Kanyanyuliwa Nyanda bana. Unaona Haruni Mandanda.
kwamba anafaidi. Akikuwa vizuri alikuwa na Bwana Makata amekutana na kitu ambacho pengine hakutarajia, lakini labda kwa idadi hii ya mabao kwenye kipindi cha kwanza, kipa ambao amecheza ligi kuu lakini kakutana na
4 Tundu Robert Kashinje, anaingia mchezaji jezi nambari 6 Hamad Hamis Nasor. In player jezi number 40 Christopher John.
Jaribu kuingia ndani. Ni foul.
ni moja kati ya viungo bora sana katika eneo la kiulinzi, eneo la kiungo, lakini changamoto yake ipo hapo. Nafikiri kama ataboresha kwenye namna ambavyo nidhamu yake ilivyo kiwanjani, naweza kaisaidia zaidi Yanga katika michezo mingine mikubwa zaidi.
Lassine Koma anamwekea Yao. Yao kwa sababu jaribu kuingia ndani kule. Goalkeeper Christopher Nyakanda mikono juu kama mateka. Ah, sijamgusa. Unaweza ukajikuta ikawa kanzu ile ile tofauti shehe tu.
Yeah. Kuna hapa kama unaweza kuwa una daftari uchukue notes kutoka kwa Yao Kouassi, kama ni beki wa kulia, angalia alipokwenda kukimbia.
Dakika 45 ngumu zaidi.
Bila
Dakika 45 ngumu kumeza kwa Polisi Tanzania.
matokeo mpaka sasa
Damara amekwenda nje, Starboy yuko uwanjani bado. Alikuwa anakwenda bila shaka kuangalia jambo fulani kwenye touchline pale. Kabumbu imeshaanza kipindi cha pili. Assalamu alaikum, karibu sana. Amani iwe nanyi popote pale mlipo. Wapenzi kuingia ndani waone kama wataweza kupata bao. Mtu Yao kakaa chini. Yao Kouassi wanajaribu kuangalia namna ya kwenda.
Ishaisha brother, tusimalize zote.
Yule ni Yao. Yao kakaa chini na sio kwa kupenda.
Kutoka kule chini walipokuwa na kaba kipindi cha kwanza, sasa hivi wanaweza kusogea juu kwenda kukaba, lakini madhara yake kama wananchi watapiga pasi mpenyezo, pasi nzuri eneo la juu, wanaweza kaadhibiwa kama hivi.
Anajaribu kuondoka sasa Allan Okello anamwekea Dep! Ni Hamza. Goalkeeper Christopher Nyakanda anachokifanya maana yake kanzu ni ile ile, tofauti ni imam tu. Tazama hawa vijana kutoka Yanga Soccer School wako hapa kufurahia. Shabiki wa Simba anasema hapana, ni bao la tano, ni hat-trick kwa Dep.
Goli la tano kwa Young Africans linafungwa na mchezaji jezi nambari 40 Lawino Olemo Depu.
Tazama mpira mrefu ambao umemkuta Starboy Allan Okello akataka kumtapisha nyongo. Dep ni clinical finish kutoka kwa top striker Dep, ni hat-trick yake katika mchezo dhidi ya Polisi Tanzania.
Sasa Young Africans 5, Tanzania.
Hamsa Kono la Nyani, Mudathir Yahya Bas ameificha mpita kati kati yao. Mudathir Yahya weka chini chini kule, Yao Kouassi anaweka kwenye njia. Lassine Koma, Joseph Christopher Nyakanda,
Individuality, football, technical skill.
hiyo hapo.
Tazama. Wow, vitu vya Kibrazil hivi. Wow, fantastic football kwa sweet football sana kwa Mudathiri haya.
Na nilikuambia kwamba ndiye ambaye amebeba ubunifu wa wananchi, wanaona kile ambacho amekifanya kiwanjani. Lassine Kouma akafanikiwa kusogea katika eneo la juu na kupiga mpira ambao umekona katika lango on target. Lakini
24, hatua kama ya 32 bora, Yanga alishinda magoli 5. Nafasi nzuri! Emmanuel Mpuka amepata nafasi nzuri sana pengine ya kufunga bao kwa Polisi Tanzania. Hussein Masalanga angalau ameshughulishwa sasa. Tazama mpira mrefu ule.
hakika
Good control. Wow, nzuri mno hii.
safi. Ilikuwa ni katikati ya walinzi watatu wa Yanga, mpira ambao ulifanikiwa kufika, lakini contract ilikuwa ni nzuri sana.
Emmanuel Mpuka. Ya utatu. Hesabu ni mwisho wa msimu hapa, hesabu ni dakika 90. Anajaribu kuingia sasa Dennis Mushi, weka cross, nafasi nzuri, inagonga mtambao wa panya ule. Bundi anazengea langoni kwa Yanga. Hii alimaliza. Bahati mbaya tu Emmanuel Mpuka vipimo vimepungua kidogo. Tazama cross ile ya Dennis Mushi. What a header. Good header. Nzuri sana. Hussein Masalanga alikuwa amepotea maboya vibaya sana. Kichwa kizuri sana hii.
Hakika kwanza sifia cross asanati ya Dennis Mushi. Ni mara ya pili, ile cross ya kwanza aliipiga yeye na hii ni mara ya pili yake mama anaifanya kiwanjani.
Yao Kwasi Jesh anaweka cross ndani, Dube anaweka katika nafasi. Oh! Kibwana Shomari. Buba Jammeh anakwenda pembeni, wakati wa Hussein Masalanga anapiga makofi na kupongeza kile ambacho kimetokea. Ni kama Yanga wameshangilia sasa, wanaona ni kawaida. Tazama mpira namna ulivyotoka.
Yeah.
Yao Kwasi, cross nzuri, Dube akapiga kwa kisigino, kwa kichogo kile. Kibwana Shomari,
Sio striker Kibwana Shomari, ni mlinzi.
Kibwana naye ameona aende.
Goli
Kibwana Shomari on target.
la sita kwa Young Africans
Huu mpira Buba Jammeh pia akapiga kichwa mlinzi wa kushoto, napenyezwa katika njia.
Wow. Hey.
Buba Jammeh anaweza kayua.
First touch.
Wow, cheza goalkeeper vizuri Nyakanda,
Tanzania, anatoka mchezaji jezi nambari
Yeah, angalia namna ambavyo shughuli ilivyoanzia. Prince Dube, angalia ile pasi.
na alibadilisha kwenye njia.
25 Emmanuel Steven Mpuka, anaingia mchezaji namba 26 Chunga Said Zito.
Namna alivyojiweka mwili wake kwenda kuipiga ile pasi, lakini first touch, mguso wa kwanza ya Buba Jammeh ndio ambayo kufanikiwa.
Substitute for Police Tanzania out jezi number 25 Emmanuel Steven Mpuka in.
Rais wa Yanga Engineer Hersi Said na makamu wake wanajaribu sasa kuondoka Polisi Tanzania. Kwa nafasi nzuri inawekwa ndani kule, nani ataikuta ile? Dennis anambabatiza goalkeeper, anaonesha mamlaka katika lango. Hussein Masalanga anakwenda kuchonga kona. Dennis Mushi, nahodha wa Polisi Tanzania. Dennis Mushi weka ndani kule, mpira umezungushwa, wanaweka bao zuri kabisa, lakini kwa kujifunga Polisi Tanzania wanaifuta sifuri katika scoreboard. Jaribio kadhaa wamepambana kweli kweli. Frank Assinki anajikandamiza, anajinyonga naye.
Goli la kujifunga lenye faida kwa Polisi Tanzania
Tazama mpira huu, Frank Assinki on goal, kona ya Dennis Mushi.
nafanya matokeo yanakuwa Young Africans 6 Police Tanzania 1.
Tazama mpira ule ambao umemkuta Assinki amejifunga angalau.
On goal in favor of Police Tanzania.
Sasa Polisi Tanzania wana kitu cha kupata kwenye mchezo huu.
That's up now Young Africans 6, Police Tanzania 1.
Leonard.
Walianza na tabia ya kushambulia na kweli wameweza kupata bao.